This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kutazama msimamo in standings Vodacom Premier League season 2019 to 2020, yani msimamo wa VPL msimu 2019 2020. Ibana, namba moja inashikiliwa na Simba Sports Club ambapo Simba wamecheza michezo 23, wameshinda michezo 19, wamedraw michezo miwili, wamepoteza michezo miwili, wana goal difference 36 na tayari wana pointi 59 kibindoni. Namba mbili inashikwa na Azam FC. Azam wenyewe wamecheza michezo 23, wameshinda michezo 13, wamedraw michezo 6, wamepoteza michezo minne na goal difference ni magoli 16, wana pointi 45. Nambari tatu ni Namungo FC ambao wamecheza michezo 22, wameshinda michezo 12, wamedraw michezo minne, wamepoteza michezo 6, wame goal difference za kwao ni magoli 7, wana pointi 40. Young Africans wenyewe mabingwa wa kihistoria wanashika nafasi ya nne, wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 11, wana draw 7, yani wamesuluhu mara 7, na wamepoteza michezo mitatu. Goal difference ya kwao ni magoli 7, wana pointi 40 sawa sawa na Namungo. Coastal Union wanashika nafasi ya tano, wamecheza michezo 23, wameshinda michezo 11, wamedraw michezo mitano, wamepoteza michezo 7, wana goal difference ni magoli 7, wana pointi 38. Hao tunazungumzia Coastal Union. Nambari 6 wanashika Kagera Sugar ambao wamecheza michezo 23, 11 wameshinda, wamedraw michezo minne, wamepoteza michezo 8. Goal difference ni magoli 9, wana pointi 37. Hao tunazungumzia Kagera Sugar. JKT Tanzania wenyewe wamecheza michezo 23, wameweza kushinda michezo 9. Tayari wamedraw michezo 8, wamepoteza michezo 6. Goal difference ni magoli 2 na wana pointi 35. Hao ni JKT Tanzania, JKT Tanzania, yes. Nambari 8 wanashikilia ni Polisi Tanzania, wamecheza michezo 23. Tayari wameweza kushinda michezo 10, wamedraw michezo 4, wamepoteza michezo 9. Goal difference ni 0 na wana pointi 34. Hao ni Polisi Tanzania. Nambari 9 inashikiliwa na Biashara United, wamecheza michezo 23. Wao sasa Biashara United wameweza kushinda michezo 8. Biashara United hao wameweza kushinda michezo 8 kama hivyo, wameweza kudraw michezo pia 8, wamepoteza michezo 7 na goal difference nao ni 0 na wana pointi 32. Hao ni Biashara United. Nambari 10 inashikiliwa na Ruvu Shooting kwa mzee wa kupapasa Masau Bwire. Wamecheza, wameshuka dimbani mara 23 sawia, wameshinda michezo 9, wameweza kudraw michezo 5, alafu wamepoteza michezo 9. Goal difference ni negative 4, maanake wana negative 4 lakini wana pointi 32. Hao ni Ruvu Shooting wazee wa kupapasa. Hawa ni Tanzania Prison wakiwa kwenye nafasi ya 11, wameshuka dimbani mara 23. Tayari Tanzania Prison wameweza kushinda michezo 6, wameweza kudraw michezo 12, wameweza kupoteza michezo 5. Goal difference ya kwao ni magoli 4 na tayari wana pointi 30 kibindoni. Au tunazungumzia ni Tanzania Prison. Namba 12 inashikiliwa na Lipuli FC wana Paluhengo. Wenyewe sasa hawa Lipuli FC wameshuka dimbani mara 23. Lipuli FC hawa wameweza kushinda michezo 8. Lipuli FC wameshinda michezo Wamedraw michezo mitano. Lipuli hawa wameweza kupoteza michezo 10 na tayari goal difference ni goli 1 Lipuli FC, na wana pointi 29 Lipuli FC. Alliance wanashika nafasi ya 13, wamecheza michezo kuu 23. Tayari Alliance wameshinda michezo 7, wameweza kudraw michezo 7, wameweza kupoteza michezo 9. Goal difference negative 7, yani hasi 7, yani wana goal difference ni negative 7, wana pointi 23. Hawa tunawazungumzia Alliance FC. Nambari 14 inashikiliwa na Mtibwa Sugar, wana tamtamu tayari wamekwisha kushuka dimbani mara 23. Hawa tunamaanisha wana tamutamu. Mtibwa Sugar wameshuka dimbani kama nilivyokuambia mtazamaji mara 23, wameweza kushinda michezo 6, wamedraw michezo 6, wamepoteza michezo 11, goal difference ni negative 8, alafu wana pointi zao kibindoni 24. Nambari 15, yani nafasi ya 15 ishikiliwa na Ndanda FC. Wanakuchele wameshuka dimbani mara 23. Ndanda wameweza kushinda michezo mitano, wamedraw michezo minane, wamepoteza michezo 10, goal difference negative 4, na wana pointi zao 23. Mbao FC wanashikilia nafasi ya 16, wameshuka dimbani mara 23, wameweza kushinda michezo mitano, wameweza kudraw michezo 7, wameweza kupoteza michezo 11, goal difference negative 11, wana pointi zao kibindoni 22. Hao tunamaanisha Mbao FC. Nambari 17, yani wanaoshikilia nafasi ya 17 ni KMC Wanakino Boys, wameshuka dimbani mara 23, wameweza kushinda michezo mitano, wameweza kudraw michezo 6, wameweza kupoteza michezo 12, wameweza kuwa na goal difference negative 9, alafu wana pointi kibindoni 21. Hao ni Kino Boys. Nambari 18 shikiliwa na Mbeya City, Mbeya City kutoka Green City Mbeya. Wamecheza michezo 23, wameweza kushinda michezo minne, wamedraw michezo 9, wamepoteza michezo 10, goal difference ni negative 13, negative 11, wana pointi zao kibindoni ni 21. Nambari 19, yani moja kutoka mkiani ni Mwadui FC. Wameshuka dimbani mara 23, wameweza kushinda michezo mitatu, wamedraw michezo 10, wamepoteza michezo 9, goal difference negative 10, wana pointi zao 19 kibindoni. Anayeburuza mkia sasa ni Singida United kutoka Singapore, yani Singida. Huyo ni nambari 21. Singida United sasa, mtazamaji, ameweza kushinda, ameweza kucheza michezo 23, ameweza kushinda michezo miwili pekee, ameweza kusuluhu michezo mitano, amepoteza michezo 16, goal difference ni negative 23 na ana pointi 11 kibindoni. Ibana, huo ni msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ukianzia mnyama anaongoza, lakini anayeburuza mkia ni Singida United. Hapa ni BMTV Tanzania, hiyo ni standings msimu wa 2019 2020, ni msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara uliotolewa kwa mujibu wa bodi ya ligi ya Tanzania bara kutokea pale TFF Karume, Dar es Salaam. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Asante kutufuatilia. Hakikisha umekwisha kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania kuwa karibu na matukio yote ya kispoti na mengine mengi yenye mashiko mapana katika jamii yetu ya Tanzania. BMTV Tanzania, we do the best.
This is BMTV online channel.